Umepita njia hivi unaenda pengine pale mbele kidogo, sawa? Halafu kapata noti pengine hivi na uko na shida 10,000 pengine, sawa? 10,000 tuseme yani, ama hivi manoti mingi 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 hivi, na uko na shida zako kwa barabara huko tu, hujui ni ya nani, sawa? Wewe ukipata ile pesa na uko na mashida yako, utasema wacha niende kwanza kwa duka nifikirie, ama utachukua?
Tachukua.
Kwa nini utachukua?
Kwa sababu kuna shida.
Wewe kweli anatoka huko Central. Sasa wajua Meru na Wakikuyu tuko karibu sema. Hiyo utachukua. Lakini sasa uzima wa milele, sawa, na pesa gani kubwa?
Ni uzima wa milele.
Kwa nini uzima wa milele ukafikirie na umeiona ndio hii hapa?
Eh?
Mbona kwa uzima wa milele unataka ufikirie na ndio hii umeiona?
Ana maswali akiwa anahitaji aulizane kwenye Biblia.
TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Salam ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ba'd fa inna asdaqal hadith kitabullahi ta'ala wa khairul hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa sharul umur muhdathatuha wa kulla muhdathatun fid dini bid'a wa kulla bid'atun dalala wa kulla dalalatun finnar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na vile vile kumtakia rehma na amani kipenzi chake mtukufu Nabii wa mwisho Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuko katika mji ambao mashaallah ni mji mzuri, kilomita kadhaa kutoka katika mji wa Habaswein. Kwanza tulikuwa Habaswein, tukaja na alhamdulillah tukateremkia hapa kwa Haji ambaye vile vile ametupokea na kutusaidia kwingi kabisa. Tunaomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amuhifadhi. Pamoja na mimi tuko na Sheikh Maulana Abdul Majid, na vile vile tuko na dada yetu hapa ambaye tunataka kuzungumza naye, atajitambulisha, na tuko vile vile na Haji hapa ambaye vile vile ndio amekuwa mwenyeji wetu tangu tumekuja, na ametusaidia kwingi kabisa. Kwa hiyo kabla sana mimi kusema niendelee, kwanza nitaomba kwanza dada yetu atusalimie na vile vile Haji atusalimie, halafu vile vile tuzungumze kidogo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tunashukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutukutanisha hapa, alhamdulillah. Na tuna malengo muhimu, kwa hiyo inshallah sitakuwa mwenye kuongea zaidi, wa ila tuweze kuingia katika malengo inshallah.
Dada yetu naye vile vile naomba tu salimia tu, sema salamu halafu na jina.
Kwa majina naitwa Judy Kawera. Kawera.
Judy Kawera. Asante sana. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Majina naitwa Ahmed Abdi Ali, mimi mzee wa hapa. Nimewakaribisha mandugu zangu, namwambia tena nyinyi tena bado mkaribu, sio leo peke yake, kila wakati na anytime mna feel mnaweza karibia, hapa ni kwenu.
Sawa sawa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Na vile vile tuko na ndugu yetu Hassan ambaye amejificha pale nyuma ya kamera. Njoo kidogo pia wasalimie Waislamu, alafu ndio tuendelee sasa na hii programu yetu kwa dakika kidogo tu. Mashaallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mashaallah, kama namna mnavyotujua ni kwamba sisi ni wanadaawa, watu ambao tunatangaza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na hata kama tutaenda katika mji mzima iko na watu 100,000 ama 1,000,000, lakini tukapata mtu mmoja tu ambaye anaweza akatusikiliza na tukamzungumzia maneno yake na tukamuongoza, inakuwa ni kitu ambaye ni important. Kama hata tutasafiri na ndege na chochote kwa ajili tu ya kumfikishia mtu mmoja, basi sisi tunaridhika. Ndiyo hiyo kazi yetu. Sasa tuko na dada yetu ambaye unaona mashallah amevaa kwa njia nzuri na ndio utaratibu upande huu. Kwa hiyo dada yetu yeye ni katika wale wahudumu wa hapa, mashallah anafanya kazi nzuri, kazi nzito sana kwa kutafuta riziki, na hiyo ndio kitu muhimu sana kwa mwanadamu. Naye vile vile tuko naye tukasema kidogo pia tumfikishie mawili matatu, na inakuwa ni important sana kumfikishia mambo mawili matatu, isipokuwa tu kabla ya kumfikishia mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nafikiri kuna mengi ambaye tulikuwa tumeongea na Haji Ahmed, ambaye huyu Haji Ahmed vile vile yeye naye anafanya kazi, yuko na wafanyikazi wake ambao vile vile wanafanya kazi katika kumsaidia katika shughuli zake, na mmoja ni katika huyu dada yetu, naye vile vile ndiye ameturai sana vile vile tumfikishie hii maneno ya Mungu, na tunafurahi kwa kupata kuzungumza naye. Sasa kabla sijaanza kuongea, mimi nikae upande hiyo, mbona aya, fikiri dadangu unasema unaitwa Judy nani?
Kawera.
Judy Kawera. Judy Kawera, napata habari labda ulikuwa umesilimu?
Hapana.
Bado. Haujasilimu, lakini mavazi uliyovalia umevalia mavazi mazuri sana ya Kiislamu.
Thank you.
Unasikiaje vile umevaa hivi, kwamba umevaa mavazi mazuri na wewe mwenyewe katika mji ambao ni kama huu ambao 99.9% ya Waislamu, hawa Waislamu ambao umekaa nao unaona wako ni watu aina gani?
Ako poa.
Wako poa, bimaana wako wazuri. Kwa hiyo tunashukuru. Na wewe naye unapoangalia kabisa kwamba Waislamu wako wazuri, nini hasa ambacho pengine sijui kwa muda gani umekaa hapa katika mji huu? Umekaa how many years?
3 months.
Miezi mitatu. Ndani ya miezi mitatu hiyo namuona Waislamu wako poa. Nini hasa ambayo pengine inakuzuia usikuwe Muislamu? Ni nini hasa ambaye pengine inakuvuta unasema kwa nini nikuwe Muislamu, afadhali nibaki kwa dini yangu? Nini yani inakukataza usikuwe Muislamu na umeona Waislamu watu wazuri? Haujui. Wacha basi nibadilishe swali. Bas ni nini unaona uzuri kwa Ukristo ambaye itakufanya usikuwe Muislamu?
Hiyo mavazi.
Nini?
Mavazi.
Mavazi umeona mzuri kwa Uislamu ama kwa Ukristo?
Waislamu.
Kwa Uislamu. Sasa sisi kazi yetu ni kuita watu katika dini ya Uislamu. Na wewe umesema unaona Waislamu wako poa. Pengine wako poa kwa nini? Kwa tabia ama kwa mafundisho? Umeona wako poa kwa kitu gani?
Mafundisho.
Mafundisho. Bimaana umesoma kidogo mafundisho ya Kiislamu?
Hapana.
Hujasoma. Sisi tunaamini kama Mungu ni mmoja peke yake. Sawa eh? Nyinyi katika Ukristo mnaamini Mungu ni wangapi?
Moja.
Ni mmoja. Sisi tunaamini kwamba Mungu ni mmoja, hana mtoto. Nyinyi mnaamini Mungu ni mmoja, na je, yuko na mtoto? Hana? Asante.
Unaamini Mungu hana mtoto? Mimi hata nataka nikusikie, wala sikusikii kabisa.
Hebu ongea kidogo. Unaamini Mungu yuko na mtoto ama hana?
Kuna mtoto.
Hako na mtoto? Watoto wangapi? Mmoja ama wengi?
Wengi.
Wengi. Unaweza nitajia mmoja
Wawili tu, wala si
ama wawili? Unaweza nitajia labda watoto wawili wa Mungu. Yesu kwako namuelewa kama nani? Mtoto wa Mungu ama Mungu?
Mungu.
Kama Mungu, si mtoto wa Mungu. Sasa huyu unasema kwamba Mungu ako na mtoto, unamaanisha kwamba Yesu yuko na mtoto?
Unavyomaanisha ni kwamba Yesu ndio yuko na mtoto ama vipi?
Hapana.
Si Yesu ako na mtoto. Kwa hiyo inamaanisha Mungu hana mtoto ama ako naye? Ako naye mtoto ama hana? Nafikiri ndio namna ilivyo, kwa sababu kusema ukweli, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani ametuambia sana tuwe tunazingatia maneno ya Mungu, kwa sababu iko saa ingine katika imani, na nataka Kawera unielewe. Unatoka Meru, si ndio? Meru ndio nyumbani eh? Nataka unielewe kitu kimoja. Kuna kitu inaitwa logic. Unajua logic ni ile kitu unatumia akili. Unaona hii kitu ni sawa ama hii kitu si sawa. Mimi nafikiria vile tumeongea mambo ya Mungu, umesema yuko mmoja na yuko na mtoto. Nikakuuliza huyu Mungu, huyu mtoto, huyu Yesu ni nani? Ukasema ni Mungu. Nikakuuliza inamaanisha Yesu ako na mtoto, akili imekataa. Unaona eh? Kwa hiyo ni kumaanisha kwamba kuna kitu ambayo imeingia kwako ambayo ushashtuka katika akili. Huenda mambo ni mawili, ima Yesu si Mungu. Sijui ushanielewa. Ima Yesu si Mungu. Na wakati unaposema kwamba Yesu ni Mungu na ako na mtoto, unamaanisha kwamba huyu Yesu ndo ako na mtoto, na hiyo inakuwa ni makosa. Shanipata vizuri? Kwa hiyo sisi tunaamini kwamba Mungu ni mmoja na kwamba Mungu hana mtoto, na kwamba huyu Mungu ambaye ni mmoja hana mtoto, sifa yake ni uumbaji. Sawa? Na tunaamini kama Yesu ni mtume wa Mungu. Sawa? Na wala Yesu si Mungu. Sasa hii ni katika juujuu. Isipokuwa tu zaidi, ningependa mwalimu kwa dakika kama 5 azungumze na wewe kidogo, akuelezee uzuri wa Uislamu, sababu sisi tunataka ukuwe Muislamu. Swali, uzuri wa Uislamu ni nini? Nataka kidogo mwalimu akufundishe uzuri wa Uislamu.
Nashukuru Sheikh Abbas. Kwanza mi nafikiri yeye kuna maswali ambayo hana majibu yake, si ndio? Kuna maswali yeye hana majibu yake, lakini tuseme wanadamu tumeumbwa na Mungu, tuna sababu ya kuumbwa. Sisi sio minyama wala miti, sisi tumeumbwa, tuna sababu, na ndio maana sisi baada ya kuumbwa tulipata kila kitu kiko tayari, minyama, mimea, everything was ready. Sasa katika sababu hiyo, ina maana Mwenyezi Mungu ametuleta sisi, kuna sababu, na sisi Waislamu tunaamini kwamba sababu ya kuumbwa kwetu ni kumwabudu Mungu peke yake, na katika kufanya ibada tunaamini ya kwamba ibada sahihi ni ile ibada ambayo mitume walifanya, ibada ambayo Ibrahimu alifanya, ibada ambayo Musa alifanya, ibada ambayo Yesu alifanya. Kwa imani yetu sisi, kama kusema kwamba hata Yesu alikuwa ni mtume wa Mwenyezi Mungu, na hiyo tunaamini sana. Na hata dada yangu nataka afahamu kwamba sisi Waislamu hatupingi Yesu kama vile watu wengi wanavyofikiria kwamba Waislamu wanampinga, hawampendi Yesu. Hapana, sisi tunachokipinga ni kwa sababu watu wanamchonganisha Yesu na Mungu wake. Watu wanamchonganisha Yesu na Mungu wake. Hiyo ndio shida yetu sisi. Manake Mungu yeye amemtuma mtume wake afanye kazi yake, watu nao wakambadilishia kibao. Ndio kwa maana siku ya Kiyama Yesu atakuwa na kazi kubwa ya kujibu swali. Mungu atamuuliza, wewe Yesu, wewe ndio uliambia watu wewe na mama yako muitwe waungu. Yesu atahalia sana, atasema hapana, yeye Mola wangu. Kwa hiyo sisi tunampenda Yesu, tunamtambua Yesu, tunamuelewa Yesu. Ndio maana hata ukiona, si unaona venye umevaa hivi, ukionaga kwa hizi picha zenye huwa wanachora za Maria, si unaonanga naye amevaa tu hivyo, si ndio hivyo? Ah, si unaona? Bimaana sisi katika kuiga kwetu pia tumemuiga mama yake na Yesu. Kwa hiyo Uislamu una mazuri mengi. Kwanza Uislamu mazuri yake ya kwanza ni kufata manabii. Ukishakuwa Muislamu unafata njia sahihi waliotuletea manabii wa Mwenyezi Mungu. Utavaa kama walivyoamrisha manabii, utaishi kama walivyoamrisha manabii na mambo mengi sana.
ambayo utafanya na utaabudu kama walivyoamrisha manabii watu waabudu, na mambo mengine mengi sana. Na mimi kila siku huwa nasema kwamba Uislamu kwa wanawake is the perfect religion for them. Yaani wewe ukikuwa mwanamke, Uislamu ni raha tupu.
Nasikia Kawera.
Unaona dada yangu? Na nafikiri niliwahi kukudokezea kidogo, nikakwambia kwamba Uislamu, ukiwa Muislamu kwa mwanamke ni raha tupu, kwa sababu kwanza Uislamu ndio dini peke yake ambayo iko na women rights peke yake. It's the only religion that protects a woman. Uislamu ndio dini peke yake ambayo inamprotect mwanamke from any kind and type of harm, any problem, tatizo yoyote, shida yoyote ambayo inaweza ikaletea mwanamke kupata shida, matatizo, Uislamu inafanyaje? Inamlinda. Ndio kwa maana Muislamu kwa mfano akiwa yeye anataka kuishi na mwanamke, anaamrishwa lazima, sio kwa kutaka, lazima amuoe. Kwa sababu gani? Kwa sababu akishamuoa huyu mwanamke atakuwa katika amana yake, atakuwa na nidhamu, na huyu mwanamke atakuwa protected in case of anything. Huyu mwanaume baadaye akuje abadilike, akuwe hivi ama vile, huyu mwanamke ako na base. Lakini sasa ukipata watu wengine wao wanaoa tu bila ile, yani sio kwa hata kuoa, ni kuchukua kuja tuishi. At the end of the day mwanamke anakuwa hana base, alafu baadaye ndo unapata tunasikia ma single mothers na nini na mambo kama hizo. Kwa hiyo Uislam ina protect mwanamke in every corner. Second, mimi najua vizuri na wenzangu mnajua vizuri, na nafikiri hata yeye kwa hizi siku mbili tatu amekuwa akiona akiwa hapa, akiona Haji anavyofanya mambo yake na nini, kwa sababu Uislamu ndio dini pekee inayomshukuru Mungu. Uislamu ndio dini pekee yake inayomshukuru Mungu. Kwa sababu gani? Muislamu saa 11 ile time wengine wako wanakimbia kwenda kazini, kila watu ndo wanaharakisha kwenda kazini, Muislamu saa hiyo yeye ndo anaenda kushukuru Mungu kwa ile usingizi amempatia. Ile saa 6 amefanya fanya kazi kidogo, anaswali, hiyo pia ni sign ya kumshukuru Mungu. Saa 10 ameshakula lunch, ameshiba, amefanya kazi kadha kadha, hiyo yote manake mpaka Muislamu anaenda kulala 5 times amemshukuru Mungu. And surely ni kuwa watu hawana fadhila, lakini kiukweli Mungu ambaye amekuumba, amekupa uhai, amekupa maisha, amekupa huenda hata pesa, amekupa pumzi ya bure, amekuleta duniani bila kibali yoyote, kuangalia macho na nini hivi, surely ni kweli, ni vizuri kweli Mungu amekupa hizi nani zote, wewe umwabudu mara moja tu kwa wiki ama mara mbili the whole week, wewe ulalange tu.
Angalia, angalia, kusikia.
It's not really fair. It's not really fair. Kwa hiyo Uislamu uko fair in a way ya kuworship, kwamba sisi Mungu tunampatia haki yake. Unaona. Alafu jambo lingine, Uislamu wetu sisi ama Uislamu wetu ni dini ambayo ilikuja ili kuleta pia haki baina ya watu. Uislamu ndio dini peke yake ambayo inasimamia haki za watu. Mfano mdogo, anaweza kuwa hapa Haji, wewe unamdai 3,000 ama tuseme hata 500. Haji huyu akafariki, huyu hatumziki mpaka akulipe hiyo mia ngapi yako?
500
Hatuwezi kumweka kaburini mpaka hiyo 500 yako umefanyaje?
nilipo.
Hata kama alikuahidi akakwambia mimi nimekuahidi 300, ukishaahidi tu innal ahda, ukishaahidi tu khalas. Ukifa huyu akija akisema lakini Haji alikuwa ameniahidi 300, huyu hatumzike mpaka hiyo 300 yako afanye nini? Alipe. Sasa Uislamu ni dini kwanza, watu wengine wakisikiaga wanaona hii dini ni ajabu sana, unaona? So Uislamu ni dini inatimiza haki za watu. Kila haki yako iko. Kama unatafuta haki ya mali iko, kama unatafuta haki
Naam. Naomba, kuna swali moja nataka niulize. Dada yetu ndio huyu yuko na sisi hapa.
Mpei, mpe. Hebu rudia kwanza, shika hii mic kidogo.
Dada yetu ndio huyu yuko na sisi hapa. Kwa nataka niombe Mfafanulie yeye kanisa kila nani ndio anaingianga ya kwanza.
Kabisa.
Umeelewa vizuri? Ya pili, mavazi, wakati sisi tunavaa vile sahihi anavaa, sheria inatuelezea nini kwenye Kiislamu, ili yeye nayo at least ajue barabara ile haki ndio gani,
Ni gani? Haji. Haya, shukran. Mashaallah. Haji ameuliza swali nzuri na anasema kwamba tumfafanulie kwanza kanisa
ashuhudie nayo kwenye Biblia tena, hata na kwenye Qur'an, yote mbili.
kwanza kwa Biblia. Kwanza kanisa ni watu gani wanaenda pale, alafu ya pili mavazi alivyovaa hivi. Tumeambiwaje kisheria kwamba kuvaa hivi is it right or wrong? Wacha kwanza nianze na Qur'ani, alafu tarudi kwa hiyo kanisa. Qur'ani inatufundisha kwamba katika sheria za Kiislamu inatufundisha kwamba mwanamke namna atakavyovaa kwa njia ya kujistiri. Qur'an sura 33 aya 59 inasema Bismillahir Rahmanir Rahim. Quran Suratul Ahzab aya ya 59. Unasikia vizuri dadangu eh? Sikiliza hii aya vizuri. Mwenyezi Mungu anasema ewe mtume. Unaona? Anamuita Nabii Muhammad, anamwambia ewe mtume, waambie wake zako. Hapa inazungumzia wake wa Nabii Muhammad, sawa? Na binti zako, yani wale wasichana wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wanawake wa Kiislamu wengine, wale wengine wamebakia kwa dunia, yani Waislamu wote, lakini wanawake. Anaambiwa waambie hivi, wajiteremshie uzuri nguo zao, namna hivi wamevaa, teremshe vizuri nguo zao. Kufanya hivyo, yani kuvaa namna ulivyovaa vizuri hivyo, kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima. Unaona, ukivaa hivyo wewe unachukuliwa kama mtu wa heshima. Na unajua kama hapa kidogo Abakore ni mji ambao Waislamu wako wengi. Ukitaka kujua maana gani Qur'ani ilikuwa inakusudia, hebu tembea mahali kama Nairobi. Nairobi yule, kwa mfano kama dada kama wewe hivi, utembee umevaa trouser na t-shirt, alafu uende stage, utabebwa juu juu, utafanyiwa kila kitu, utaitwa majina mabaya, utaitwa vibaya vibaya bila heshima. Lakini yule mwanamke ambaye atakuja vizuri, amevaa vizuri kama hivi, huwezi ona hata mtu anamkaribia. Ushaona? Kwa hiyo kuvaa hivi inakuwa ni heshima. Ndio tunaambiwa kwa kufanya hivi, yani kuvaa hivi kutapelekea upesi wajulikane kuwa ni watu wa heshima, ili wasiudhiwe, bimaana wataitwa kwa majina mabaya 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 mabaya. Kwa hiyo hii ni sheria ya Kiislamu inafundisha hivyo kwamba mtu avae vizuri. Mfano tu nikuulize wewe, saa ingine si unaenda kwa soko ama hapana? Ukienda soko maisha yako tuache hata hapa, hata nyumbani ushago, ushaenda soko?
Kuna wakati mmoja hapa umeenda
Ushaenda soko. Wakati unapoenda soko, sawa, ukapata kwamba unataka kununua kwa mfano bananas, ndizi, sawa. Ndizi moja unapata kwamba imetolewa maganda, imewekwa hapo juu ya meza, sawa. Ndizi nyingine iko kwa maganda yake vizuri, sawa. Sasa wewe unaenda kununua, kwa hii mbili utanunua gani?
Haijatolewa
Ile haijatolewa, bimana imejifunika vizuri, si ndio? Kwa nini?
sababu ya
Iko na uzuri. Je, ile mbaya kwa nini unaiwacha?
imefunguliwa.
Imefunguliwa. Sasa vile imefunguliwa inamaanisha kwamba vumbi yote imekuja pale, hizi yote imekuja, si ndio? Na uchafu yote imepita. Na ndio hiyo tu mfano. Wale unaona mtu hajajifunika vizuri, unapata kila kitu inakuwa hivyo, mwenye kubeba, mwenye kufanya nini na kila kitu. Lakini ikiwa utavaa vizuri, hata watu ambao mtu hana heshima mwenyewe anakuheshimu. Ushaona? Kwa hiyo kuvaa hivi ni vizuri. Wewe uendelee kuvaa hivi dadangu, na acha tu si kuvaa tu, na hata ukuwe Muislamu itakuwa vizuri. Na si Quran, tuangalie pia kwa Biblia. Tuangalie pia Biblia naye tusikie pia inatufundisha nini, kwa sababu na Biblia pia imetufundisha habari ya nyinyi kuvaa, sio Qurani tu.
Sababu vitabu hizi ndio zinatuongoza. Nasema hivi, unasikia hapa? Unajua kusoma?
Najua.
Inasema vivyo hivyo wanawake na wajipambe kwa mavazi ya kujistiri. Sasa maneno hiyo ni Biblia. Inasema wanawake wajipambe kwa mavazi gani? Unajua maana kujistiri? Kujifunika hivi vile ulivyojifunika. Ina maana kwamba ukisoma hii Qur'an, usome hii Biblia, itabidi maisha yako uvae hivi. Ushaona? Kwa hiyo Qur'ani inakubali mwanamke ajifunike vizuri, na Biblia pia inasema mwanamke afanye nini? Sasa ukiona mtu amevaa maajabu maajabu, ujue hafuati maandiko ya Mungu. Sawa? Hiyo ya kwanza. Ya pili, Haji akauliza tufafanue maana ya kanisa, wanaokwenda kanisani ni nani? Kwanza kuna jambo moja ambayo dada yangu ningependa ujue. Katika maisha, ushasikia? Hakuna sehemu katika Qur'an wala katika Biblia sehemu ambayo Yesu aliwahi ingia kwa kanisa. Sijui tushaelewana. Unanielewa? Hakuna sehemu ambayo Yesu aliingia wapi? Hakuna mahali Yesu aliingia kwa kanisa. Kanisa imekuja duniani baada ya Yesu kuondoka duniani. Sijui kama una habari hiyo. Unayo eh? Unajua? Haujui. Kanisa imekuja baada ya Yesu kutoka duniani. Wewe umeenda kweli Sunday school? Kweli? Na ulikuwa unasoma nini? Sasa nasikia Sasa kanisa imekuja baada ya Yesu kuondoka. Sasa wale ambao wanaenda kwa kanisa, hao Biblia inasemaje kuhusu wao? Biblia inasema hivi, ngoja usikie dada yetu hapo. Mimi nataka tu usikie maandiko, alafu si hatukulazimishi kufuata. Si unataka usikie, alafu mwenyewe si ni mtu mkubwa tu, mwenyewe utabidi uamue. Inasema, lakini katika kuagiza haya siwasifu ya kwamba mnakusanyika si kwa faida bali kwa hasara. Unasikia? Kuna watu wamefaidika si kwa faida bali kwa nini?
Kusanyike
Kwa hasara. Sasa hiyo hasara inapatikana wapi? Endelea kusema. Kwa maana kwanza mkutanikapo kanisani, nasikia kuna faraka kwenu. Nasikia kumbe hasara iko katika mkutano, tutakutania wapi? Kanisani. Inamaanisha ukienda kanisani unaenda kwa nini?
kwa hasara,
Kwa hasara. Ushanisikia? Sasa ili usiwe na hasara, inabidi uende mahali Yesu alienda. Unajua ni wapi? Eh? Mahali Yesu alienda unajua ni wapi? Hujui? Nikufundishe? Haya, nikikufundisha ukijua utamfuata Yesu ama utakataa? Una hakika? Unatoa ahadi kwetu sisi wote.
na yeye amejiahidi mwenyewe.
Haya. Na umejiahidi mwenyewe? Haya, wacha tuone hiyo ahadi.
Ameonyesha kama hii ni Biblia kwanza. Angalia.
Hii ni kitabu gani?
Bibi
Biblia. Si Biblia unajua? Watu wa dini gani wanasoma? Wakristo. Haya. Sasa angalia hiyo Biblia vile inafundisha pale Yesu alienda. Haya, ndio hii hapa. Angalia. Yesu akarudi kwa nguvu za Roho. Sawa? Akaenda Galilaya. Habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando. Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Kwa hiyo Yesu desturi yake alikuwa anaingia wapi? Nini maana ya desturi? Desturi, ukisikia desturi ya huyu ni kufanya hivi. Ukisikia desturi maana yake ni nini? Tabia ama kawaida. Kwa hiyo kawaida ya Yesu ama tabia ya Yesu ilikuwa kuingia katika nyumba inaitwa haya, sinagogi ni nini? Ni msikiti.
Kwa hiyo unajua sinagogi ni msikiti. Ulijulia wapi?
Eh?
Ulijulia wapi?
Ulijuaje kama sinagogi ni msikiti?
Ha? Unajua tu sinagogi ni msikiti. Sasa si ni Biblia? Wewe vile umesema msikiti umepata, na kweli Biblia inasema ukweli kwamba sinagogi ni nini? Hebu soma mwenyewe.
Msikiti wa Wayahudi.
Msikiti wa Wayahudi. Kumbe Yesu alikuwa anaingia katika msikiti wa nini? Na wewe ukimfuata Yesu inabidi uingie wapi?
Msikitini.
Sasa unasemaje umetuahidi kuanzia saa hii?
Na wanaoingia msikiti ni kina nani?
Wanaoingia msikitini watu wa dini gani?
Waislamu.
Kwa hiyo na wewe ukitaka kuingia msikitini umfuate Yesu inabidi uwe dini gani?
Islam.
Unasemaje sasa dada yangu wa Muislamu saa hii?
Mm?
Ukuwe Muislamu saa hizi.
Eh.
Uko tayari eh? Haya, sawa sawa.
Lakini kidogo kidogo kabla
Takbir.
Allahu Akbar.
hajaingia, naomba kidogo, dakika moja.
Eh. Haya.
Unajua, kabla hujasema unaingia katika Uislamu, unajua kwanza mimi sitaki ukubali kuwa Muislamu labda kwa kutuona sisi, unaona, kwa sababu Uislamu ni faida yako, kwa sababu kesho kesho kutwa sisi tutaondoka, huenda hata na wewe hapa mkaachana kivyovyote vile, sio siku moja hadi hapo mmekosana ukasema na hii Uislamu yako mimi nimeachana nayo.
Eh. Mm.
Unaona?
Eh.
Ama ukakosana na Muislamu mmoja tu ukasema wewe hii dini yako nimewachana nayo. Hapana, unakuwa Muislamu kwa maana ya Uislamu. Kwa hiyo mimi ningependa kwanza nimuulize kwa mara nyingine kama yeye ameamua kwa nafsi yake kuamua kuanza maisha kama aliyokuwa akifanya maisha Yesu, kama alivyokuwa akifanya maisha Muhammad, kama alivyokuwa akifanya maisha Ibrahim, Musa, Ismail na wengine kama hao.
Mm. Sema. Hebu nikae kuwa clear. Plug.
Unaona? So ni wewe useme kabla hatujakutolesha shahada, sawa, ukuwe sure na ile kuku inapiga takbiri.
Mic. Wacha ipige takbir.
Unaona?
Eh.
So ni wewe ukuwe sure na dini yako, na Uislamu sio Waislamu. Uislamu sio Waislamu. Furahishi mkakosana na Muislamu au mkakosana na Haji, Uislamu usiishie hapo. Tunaelewana sijui?
Elewa?
Sasa mimi nataka wewe mwenyewe useme tena, mimi bana, kutoka kwa moyo wangu mimi nimekubali, khalas, alafu ndio tutakutolesha shahada.
Mm. Haya, rudia. Sema tu kutoka kwa moyo wangu nimekubali kuwa Muislamu.
Kama kweli umekubali.
Hapo nitafikiria.
Eh?
Nitafikiria.
Tena unafikiria
Mm.
nini inafanya ufikirie?
Eh?
Mm?
Sasa ndio unaanza maisha mpya, ujue maisha mapya
Mm. Na ukishakuwa Muislamu, mfano saizi ukitamka maneno haya, Mungu kwanza anasamehe madhambi zako zote. Ushanisikia vizuri?
iliyopita.
Ile yote ilipita, unaanza chapter mpya. Na hata leo ukifa uko na madhambi na nini, Mwenyezi Mungu kwa sababu ya kusema tu ile shahada peke yake, yeye atakusamehe madhambi, na hata kama utaingia kwa moto, kwa mfano, hata kama madhambi yamezidi, baadaye atakutoa. Lakini bila shahada ukakufa kwa hali ambayo uko nayo wewe, ndio unaishi huko kabisa.
Na kwa kama mishikaki
Eh. Kwa hiyo kama unaamua uamue. Hebu nikuulize Kawera, mfano tu umepita njia hivi unaenda pengine pale mbele kidogo, sawa? Halafu kapata noti pengine hivi na uko na shida 10,000 pengine, sawa? 10,000 tuseme yani, ama hivi manoti mingi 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 hivi, na uko na shida zako kwa barabara huko tu, hujui ni ya nani, sawa? Wewe ukipata ile pesa na uko na mashida yako, utasema wacha niende kwanza kwa duka nifikirie, ama utachukua?
Tachukua.
Kwa nini utachukua?
kwa sababu kuna shida.
Wewe kweli anatoka huko Central. Sasa wajua Meru na Wakikuyu tu karibu sema hiyo utachukua. Lakini sasa uzima wa milele sawa, na pesa gani kubwa?
Ni uzima wa milele.
Kwa nini uzima wa milele ukafikirie na umeiona ndio hii hapa?
Eh?
Mbona kwa uzima wa milele unataka ufikirie na ndio hii umeiona?
Ana maswali Akiwa anahitaji aulizane kwenye Biblia. That's why ndo nadhani anaweka pending. Kama kuna swali yoyote wako tayari watajibu.
Uko na swali yote?
Sana.
Hauna? Kwa hiyo sasa umeamua ama kwanza unafikiria?
Shaamua.
Ngoja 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 ngoja.
Hmm?
Eh?
Umeamua ama utafikiria?
Nafikiria.
Azao atafikiria.
Anasema atafikiria.
Eh.
Sawa, haina ubaya, haina ubaya, lakini mimi nilichokimaanisha ni kuwa
Mm. Aha. Mm. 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 Mm.
mtu akitaka kuwa Muislamu lazima ajitolee kikauli na kimoyo.
Ehe. Mm. Mm. Na kimoyo eh.
Kimoyo kwanza ndo muhimu kuliko hata kusema.
Naam.
Maana unasema mimi nimeshahidilia, mimi kuanzia leo ni Muislamu, lakini kama moyo haujakubali ni bure tu, unaona.
Mm. Mm. Eh, ni kweli.
Lakini moyo ukikubali, ulimi ukatamka, utakuwa Muislamu mzuri sana, kwa sababu dada yangu, hii shida ya hii dunia ni moja, kwa sababu tunaweza toka hapa niingie tu hapo msikie nimekufa, ndo shida ya dunia sasa.
Mm. Mhm. Aha. Ni kweli, ni kweli. Mm.
Unatoka hivi unajikwaa tu kidogo, kichwa chini, marehemu. Ama we unatoka tu hapa hivi tunaachana kidogo, tusikie umepata homa kidogo, unaona. Sasa ni hali ya dunia. Kwa hiyo mambo kama hii, mambo ya kuona ukweli, labda kama una swali ambayo labda unasema hili.
Mihadhara mbalimbali inayotupa elimu kwa mashehe mbalimbali walio wataalamu. Mihadhara mbali.